Siku chache baada ya waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara Moses Kuria kutangaza kwamba atatia saini agizo la kununua magunia milioni 10 ya mahindi ya GMO bila kodi kwa miezi 6 zijazo, kinara wa ODM Raila Odinga ameshutumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwasaliti Wakenya baada ya kuidhinisha ununuzi wa vyakula vya GMO pasi na kusikiza maoni ya Wakenya kuhusiana na jambo hili. Kulingana na Odinga, hatua hii itawaweka Wakenya kwenye hatari ya ulafi wa makampuni za kimataifa.
In other words, GMOs can completely wipe out native and natural crops, leaving Kenyans dependent on seeds and foods produced by GMO multinationals. These foods pose a direct threat to our health, our farmers, soils, institutions, and seeds. GMOs are a new form of colonialism that will leave us permanently at the mercy of foreign nations and greedy multinational corporations.
Odinga pia ameitaka serikali kutoa ripoti ya uchunguzi wa kisayansi ambao ulitumiwa kuidhinisha matumizi ya GMO nchini, maana ripoti ya utafiti inaonyesha kwamba GMO ina madhara ya kiafya, akitaja baadhi ya mataifa ambapo bado GMO imepigwa marufuku.
Unequivocally cleared GMOs as fit for human consumption and the environment. Studies that have come close to giving GMOs a clean bill of health are generally those sponsored by the biotechnology companies themselves or their associates. We challenge the government to share with Kenyans the scientific study it is relying on to declare the GMO maize as fit for our consumption and our environment. GMOs can cause harm to human and animal life and to the entire national ecosystems. They can dramatically reduce or eliminate plant diversity. It is an established fact that once GMOs are introduced, it is virtually impossible to stop their transfer where natural crops are grown because of wind and insect pollination.
Odinga amemtaka Waziri Kuria kuomba Wakenya msamaha kwa matamshi yake kuhusu matumizi ya GMO, akisema kuna mambo mengi yanayowaua Wakenya na itakuwa sawa kujumuisha GMO katika orodha hiyo.
Being in this country, you are a candidate for death. And because there's so many things competing for death, there's nothing wrong with adding GMO to that list. That is why we have deliberately decided to allow GMOs into this country.
Kwa upande mwingine, viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wamepinga Kuria kwa matamshi yake. Wakizungumza katika wadi ya Likuyani wakati wa warsha wa kumkaribisha nyumbani mwakilishi wadi Ken Lutilo, viongozi hao walitaja matamshi ya Kuria kama yasiyokuwa na maarifa na yataleta utata nchini hasa kiafya.
Tufungie mahindi ya kutoka nje, watu wetu wauze mahindi yao, wapate pesa, wasaidie watu wao. Na baada ya hapo, kama serikali kutakuwa na upungufu wa mahindi, basi wanaweza kufungua mipaka. Lakini kwa sasa naomba serikali yetu ya Mheshimiwa William Ruto ya kwamba wafungie mahindi ya kutoka nje isikuje kwa sasa hivi.
Wakiongozwa na naibu gavana wa Kakamega Ayub Sabula, wameitaka serikali kuwapa wakulima nyenzo za kilimo na ruzuku ya mbolea ili kuimarisha uzalishaji wa chakula na kuchangia kwa utoshelevu wa chakula.
National government ipatie wakulima mbolea na mbegu. Tupande mahindi, waachane na maneno ya kutuambia wanatoa mahindi kule ng'ambo ya GMO. Wakulima hapa Likuyani are ready to produce maize to serve this country. Kenya iwe na food security.
Kwa upande wake, mbunge Innocent Mugabe amesema atapeleka mswada bungeni utakaolazimisha serikali kununua mahindi kutoka kwa wakulima moja kwa moja.
Na sisi tunawaambia hii maneno ya GMO, pelekeni hii maneno polepole. Kama kuna nchi kubwa duniani wale ambao wanaelewa hii maneno wamekataa maneno ya GMO. Sisi tukichukua tuchukue na utaratibu sana. Na ile ambayo inanikasirisha sana kama mjumbe wa Likuyani ni kwamba wanataka kuimport mahindi. Na hiyo mahindi ikija saa hizi, hii tunauza 5,000, itarudi shilingi 2,000. Tunamwambia tuko na mahindi, angoje tuuze yetu iishe, Ndio tufikirie kuleta nini? Mahindi ingine.
Wiki mbili zilizopita, viongozi wa kidini walitaka serikali kurejesha marufuku ya ununuzi wa chakula cha GMO na kutafuta mbinu mbadala za bioteknolojia kusuluhisha uhaba wa chakula nchini, wakitaja kwamba sera ya GMO si suluhisho mwafaka, huku akitaka pia serikali itoe ripoti ya kamati ya Profesa Theuri kuhusu GMO kwa wananchi. GMO ilipigwa marufuku mwaka 2013 kufuatia ripoti ya Wizara ya Afya ya wakati huo kwamba inachangia katika ongezeko kwa visa vya maradhi ya saratani nchini. Samson Jura nikiripotia Mwanga wa Ebru, Nairobi.